Wow, yes, kali kuliko story nyingine inamhusu Husna Sajenti, ni mdau mkubwa sana wa kibao kata, tunafahamu kuhusiana na hiyo, lakini pia muziki wa mduara anasema hajawahi kushuka hata siku moja, na watu ambao walipata umaarufu kipindi ambacho tasnia hiyo imeshuka kabisa, yani watu hawaizungumzii, ni wale ambao walipata umaarufu kupitia mambo yao mengine ambayo walikuwa wakiyafanya, lakini sio muziki au kazi nzuri ambayo wao waliifanya, you know man. Lakini yeye hajawahi kushuka, amejitaja yeye mwenyewe, lakini pia amemtaja Tea, anasema wao walifanya kazi till today, wamestand kama jinsi ambavyo walivyo. E bana, piga story zaidi na E-News.
Mi nataka kufahamu kwamba baada ya kuingia kwenye series sasa hivi serious tunaona unafanya, ni kama vile tunafunika ile toleo la kina Johari kina nani. Ni nini ambacho unakiona kwa upande wa kike haswa katika uigizaji Bongo? Kwa sababu wanawake Bongo waigizaji walishadharaulika kwamba mtu akiingia kwenye sanaa bwana anakuwa ana yake, kuna udangaji anaufanya.
Ngoja nikwambie kwanza, watu walioingia kwenye tasnia hii ya filamu ambao wametoka kwenye vikundi, waliotoka chuo cha sanaa Bagamoyo, hawafanyi hivyo mnavyofikiria wala watu. Na hata ukiangalia wanaofanya ni wale ambao wameshiriki si vitu gani huko wameingizwa kwenye tasnia.
Alikuwa Miss Tanzania,
Sitaki kujua, lakini yani watu hivyo sio yani hivyo.
alikuwa modo,
Utasema sio alikuwa Miss fulani kaingizwa kwenye movie, ndio wengi.
ndio uzuri,
Na ndio maana no, sanaa haihitaji uzuri, sanaa inataka kazi, onyesha kipaji chako. Na ndio maana unakuta wengi waliokuwa hapa wengi kwa ajili ya kiki zao na drama zao, lakini wanaofanya kazi ndio unaona kina Tea, kina sisi, kina tupo tu hivi idol. Yeah.
mnasahaulika afu mnarudishwa.
Hatujawahi kusahau.
Hapa kati kama ulipotea kidogo kwenye uigizaji, tumeona sasa hivi umerudi na Uba, lakini kuna kipindi Husna ulikuwa haupo kwenye maigizo.
Sijapotea, still kazi zilikuwa hakuna, watu wengi walisimama kufanya kazi na tasnia yetu iliyumba. Hata
Lakini ndo wakati ambao walichukuliwa hawa ambao wametoka kwenye nini na wakafanya hizo kazi.
wakati gani? Wakati wote nipo mimi, wakati upi?
Hawa ambao walitrend hapo katikati hapo tukawa tumewasahau akina Husna ambao walikuwa enzi hizo.
Walitrend na vitu vingine, sio kwa kazi. Yeah?
Wewe unaamini kwamba hapo kati hakuna msanii wa Bongo Movie ambaye alitrend kwa sababu ya movie nzuri?
Kama nani? Hakuna. Tuliyumba, yani ukweli ndio hivyo, tuliyumba na sisi wenyewe ndio tuliyumbisha tasnia yetu. Watu walichoka maigizo yetu ya kwenye kiti, kwenye gari, kwenye nini, walichoka. Watu wengi wanaotengeneza movie walikuwa wanashindwa kutumia akili. Kila mtu yani anataka tafuni, yani hivyo. Kwa hata ukiangalia movie za zamani zinafanana fanana tu.
Walio trend hapo katikati walitrend kwa matukio mengine na sio movie kali.
Yeah.
Kwa
Ukiachana na hiyo issue nyingine ambayo ameizungumza Husna Sajenti ni kwamba alishawahi kuitwa na Basata, umeona, na ndio maana anapotaka kuandaa mduara au kibao kata huwa anaandaa katika yale maadili ambayo ni mema kabisa, kwamba haimfanyi binti kudhalilika kama jinsi ambavyo watu wengine huwa wanaiona hiyo picha. So anapiga story zaidi na E-News EastAfricaTV. Husna.
Kibao kata tu kuna vingine mshikaji wangu.
Ni Swahili vibe. Swahili siku hizi watu wa Uswahilini tumeelimika, sio kama zamani. Kwa hiyo tunavaa, tunapendeza, tunaenda kucheza vigoma. Yeah.
Sasa nataka kufahamu kutoka Swahili Vibe mpaka Kibao Kata utofauti ni nini? Umekaa kimya kidogo hata kwenye hivi Kibao Kata tumekuwa hatukuoni, uko busy na series, umekuja na Swahili Vibe. Una maana umebadilisha nini kwenye ile Kibao Kata?
Mwanzo wakati wa kibao kata ambao tulikuwa watu wanavaa vile Kiswahili nini, na hata sasa hivi kuna wengine wanavaa Kiswahili, wengine wanavaa hivi. Sio kwamba watu wote kwamba ndio tumevaa hivi. Lakini tumeamua tu kuboresha, yani kama upate vibe fulani hivi. Ndio maana umetoka kwenye kibao kata usiku wa nini umekuja usiku wa Swahili vibe.
Yaani tofauti ya Swahili Vibe na Kibao Kata ni nini?
Tofauti ipo. Sasa hivi ndio maana unaona hata nimevaa hivi. Zamani ungeona nimevaa dera. Na zamani ilikuwa ngoma, matarumbeta sio ni, lakini sasa hivi tumeweka na wanamuziki. Kwa hiyo ndio maana hata mavazi kidogo yamebadilika. Yeah.
Tunaweza tukasema kwamba vile vitu ambavyo vilikuwa vinapatikana kwenye vibao kata ambavyo watu wengi walikuwa wanasema havina maadili, sasa hivi kwenye hii Swahili Vibe vitakuwa havipo?
Kwanza mimi sijawahi kufanya kibao kata kilichokosa maadili. Ndio maana hata mara kuna kipindi nilitoka na Basata kuhusiana na haya mambo ya vibao kata, na walikuja wenyewe kushuhudia, tena ilikuwa Bagamoyo. Wakaangalia tena bila kuniambia, yani kulikuwa na uongozi, yani serikali kwa kifupi ilikuwa pale. Wamekuja pale saa wenyewe waliosema wamekuja kama saa 9 sijui. Lakini still mimi kuja kuonana nao saa 2. Wakaniambia tulivyokuwa tunategemea show zako sio kitu ambacho tumekikuta. Wamekuta watu wanaenjoy, watu wanacheza ngoma, wasanii wanaimba hivyo.
Ni kwamba ni wewe mwenyewe una limit kwamba jamani mimi vitu fulani sivihitaji, au ni kutokana na jinsi ambavyo una vitreat event zako ambazo unaziandaa?
Mimi mara nyingi show zangu waga na zilimit kwa sababu wanakuja watu wenye heshima zao, wanakuja tofauti tofauti. So kwa hiyo kuna vitu nataka watu wapate burudani, wasipate karaha. Sio kila mtu anapenda ufanye kile kitu cha no. Watu wanataka burudani, waone wanawake wanavyocheza, waone ngoma zinavyopigwa, waone wanamuziki wanavyoimba, wamuone Husna Sajenti anapopanda stejini anavyoonyesha,
Nini? Anaonyesha nini?
anavyocheza.
Mauno
Viuno fulani hivi vya mtoto wa kike.
ya heshima.
Vya heshima. Yeah.
Kwa hiyo hawa watu ambao tunaandaa vibao kata tuhakikishe kwamba tuna limit baadhi ya matukio ili hii burudani iweze kuendelea.
Yeah, kiukweli iko hivyo. Yaani inabidi tu limit. Sababu kuna vitu vingine hata mimi nikienda kwenye vibao kata vya watu huwa sipendi na wala si enjoy. Kwa sababu napomwona mtoto wa kike anazalilika, ina maana kama mimi ndio niko mtupu. Najua. Kwa hiyo sipendi. Kwa hiyo nawashauri na wenzangu pia wajitahidi wafanye kama ninavyofanya.